Haya, shirikisho la soka nchini TFF limetoa onyo kali kwa mashabiki wanaojichukulia sheria mkononi ya kuwapiga waamuzi katika michezo mbalimbali badala ya kufuata taratibu na sheria zinazotaka. Mwandishi wetu Malio Cheto Njidengo ana taarifa zaidi.
La mwamuzi wa mchezo kati ya Coastal na KMC ya Dar es Salaam kupigwa na mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni Coastal Union wakipinga maamuzi yaliyotolewa na waamuzi wa mchezo huo. Nimepiga hodi katika ofisi za TFF zilizopo jijini Dar es Salaam nikitaka kujua ni hatua gani zitachukuliwa dhidi ya mashabiki waliojichukulia sheria mkononi ya kumpiga mwamuzi. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas anatoa onyo kali kwa mashabiki hao na kuagiza chama cha soka mkoa wa Tanga, kamisa wa mchezo huo, kuleta taarifa haraka za mchezo huo ili kamati ya masaa 72 iweze kutoa uamuzi kwa mashabiki hao.
Tunaagiza uongozi wa mkoa wa Tanga, FA ya Tanga, nayo ituandikie taarifa ije hapa ijadiliwe kwa pamoja, ili hatua zitakazochukuliwa au uamuzi utakaotoka usiwe na upande mmoja na mwingine akalalamika.
Salum Chama ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho la soka nchini TFF, anasema waamuzi wanaofanya makosa mbalimbali katika michezo ya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na ligi daraja la pili wanaadhibiwa, na hivyo badala ya kuwapiga inafaa wafikishwe kwenye kamati yake ili wapewe adhabu inayostahili.
Hata kama wanachezesha chini ya kiwango, hatua sio kuwapiga. Sisi kama kamati tupo na tunachukua hatua. Kuna baadhi ya waamuzi ambao tumeshawafungia, wengine tunawapa maonyo na kadhalika na kadhalika, lakini swala la kumpiga mtu ni uvunjifu wa amani, kwa sababu hakuna mtu anayeruhusiwa kumpiga mtu.
Je, waamuzi wana uwezo wa kuchezesha michezo ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza? Chama anasema
Waamuzi wote viwango vyao ni vizuri, kwa sababu mwamuzi yoyote unayemwona tumempanga katika ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ni mwamuzi ambaye amefanya mitihani yetu na kufaulu.
Mchezo kati ya Coastal Union ya Tanga na KMC ya Dar es Salaam uliochezwa kwenye uwanja Mkwakwani jijini Tanga mwishoni mwa wiki ulimalizika kwa KMC ya Dar es Salaam kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 na kusababisha mwamuzi wa mchezo huo kupigwa na mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni wa Coastal Union ya Tanga wakipinga matokeo hayo. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.